Nachoagiza sasa, maagizo yangu, waandishi wa habari, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kinondoni, mkurugenzi, kaimu meneja au meneja wa TANROADS mkoa ambaye vile vile ndio consultant wetu, TANESCO, DAWASA, tumefika hapa leo ili kuweza kuangalia matayarisho ya ujenzi wa barabara hii. Barabara hii ni muhimu sana, lakini imekuwa na changamoto, na changamoto nyingine ni kama upande wa ulipaji wa fidia imekuwa ni changamoto kidogo, lakini tunashukuru serikali imeweza kulikamilisha hili. Nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru sana wananchi wanaokaa maeneo haya, wananchi wanaotumia barabara hii wamekuwa na uvumilivu mkubwa, na sisi tunawaahidi kwamba serikali iko hapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na kutatua kero za wananchi. Sasa tumekamilisha yale yaliyo muhimu na tunaanza ujenzi wa barabara hii. Maagizo yangu ni kwamba kwa mkandarasi, DAWASA, TANESCO, mfanye kazi kama timu moja. Nyie ni taasisi za serikali. Kazi hii isikwame kwa sababu kuna taasisi moja imekwamisha ujenzi huu. Taasisi itakayokwamisha ujenzi huu italipa gharama ya fidia, gharama itakayojitokeza. Lakini vile vile haitakuwa tu kulipa gharama, tutawajibishana. Serikali ni moja, taasisi zote za serikali, tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo isitokee taasisi yoyote kukwamisha, tufanye kazi kama timu moja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mkandarasi, fanya kazi usiku na mchana. Hii fanya kama operation. Nitakuja kukagua, tutakuja kukagua bila kutoa taarifa. Go back to your drawing board, hakikisha unakamilisha barabara hii by mwezi wa 10. Panga kufanya kazi usiku na mchana, weka umeme hapa. Barabara hii si kipande kirefu, iko accessible. Alafu nipate ile program yako. Mimi nitakuja kucheki tu, nikikuta huko within I have no problem. Ukiwa na changamoto ongea na employer, ongea na consultant. Ukiona bado una changamoto, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa. Kuna changamoto njoo tuone. Nikifika ukaniambia changamoto niko site, sikubali. Nieleze mimi hapa na nione kweli ni changamoto ambayo tumejitahidi kwa kadri ya uwezo tumeshindwa. Kuna mengine nafahamu katika mikataba hii, miradi ya ujenzi tumesimamia miradi mingi, najua mengine inabidi sisi tuingie kwa nafasi zetu ili kuweza kusukuma yaende. Tutafanya hivyo, lakini wahakikishie wakazi wa Makongo barabara hii tutaikamilisha ndani ya wakati. Hakikisha umeijenga kwa ubora unaotakiwa, iweze kudumu muda mrefu, lakini tuhakikishe kwamba dhamira ya kuondoa kero kwa wananchi inafanikiwa. Kwa maagizo yangu, fanya kazi usiku na mchana, usisubiri ziara. Tukiwaambia tunakuja kukagua ndio mnaleta vifaa. Mimi sitoi taarifa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.